To the walls of, I mean, people are confused.
Hmm?
But God is not confused. Watch, let me show you. Huyu mwanamke akaambia Yesu ya kwamba nyinyi mnaamini Mungu wa mlima, lakini sisi mlituacha hapa hapa, tuko tu penye mlituacha. Hapa hapa tu. Na kweli Mungu tunajua alikuwa hapa. Ni Mungu wa Yakobo. Na si alikuwa Mungu. Yaani aliacha watu kisima kaenda. Mungu anaweza wacha watu mahali na kaenda. You must know how God moves. Amen.
Amen.
Na wakati anaongea, Yesu akamwambia anataka maji. Akamuuliza, na hii kisima iko chini sana na huna kichoteo. Yani kumbe alafu Yesu anasema, if only you knew the one speaking to you. Kumbe even a great man like Jesus who has living water can also need some water. You know, sometimes people imagine a great man will need nothing from us. He will need just that ordinary water from you. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
That great man Jesus atahitaji huyu mwanamke ampe hii maji ya kiasili na ashampea, naye aulize maji ya uzima. Lakini mwanamke tukiendelea sana, sijui pastor, wewe ndio ulikuwa hapo, mimi sijakuwa hapo, wewe ndio nitauliza, huyu mwanamke alipea Yesu maji ama hakumpea? Ukiona hiyo story, hakuna maji alimpea. Walipishana kwa hiyo kisima mpaka akagundua hata ajui alipishana nani. Wakati aligundua ni Kristo, akatoroka bila kumpea maji, akaenda akaita watu, akaleta watu kwa Yesu. Yesu akawapea maji ya uzima, na Yesu maji huyu mwanamke hakuwahi kunywa. She never gave him the water. Amen. And so, in mwezi wa sita, and a lot is happening. Traceable. He is a God who hides himself, especially wakati anahitaji kukamilisha makusudi fulani. Mungu huwa anajificha. Kumbusha mwenzako, Mungu anajificha. Watu wa kutulia kungoja Mungu, maana atadhihirika. Kuna wakati alikuwa anadeal na Ayubu. Unajua watu, let me tell you why people don't know God. Wakati Mungu amejificha, watu wanasema siku hizi pastor nani hana Mungu. Si ati hana Mungu, ako na Mungu, lakini Mungu amejificha.
Amen.
Anataka kudeal na yeye kiungu. Sasa nasikia siku hizi hiyo kanisa haina Mungu. Hapana, wewe enda soma maandiko. Mungu huwa kuna wakati alijificha kwa mtumishi wake, mtu wake Ayubu. Ayubu akawa anamtafuta Mungu sana, maana alikuwa amegongwa na maradhi. Akajua mponyaji ni mmoja, Mungu wa uzima. Akamtafuta Mungu na akamuita Mungu, hakuitika. Kuna wakati ananyamazanga. Kumbusha mwenzako, Mungu kuna wakati ananyamaza. Don't expect majibu kila wakati. Kuna wakati ananyamaza. Ananyamaza akupime. Apime utafanyaje kwa mnyamazo. Wakati amenyamaza wewe utafanya namna gani? Utasema nimemuitaita hapa kwa hii shura za simuoni, kuna pastor mwingine hapa akiita anaitikanga. Hapana, kuna wakati wa mnyamazo. Anasema I will stay silent. Hallelujah.
Amen.
I'll be silent. I've been silent. Ukisoma Revelation chapter number 8. You know, there was silence in heaven for half an hour. Kuna wakati Mungu ananyamaza na mbingu zinanyamaza. Zikinyamaza sio kwamba Mungu hayuko. Ako lakini, ako lakini, ako lakini.
Amenyamaza. Amenyamaza.
Panua sauti yako, sema ako lakini.
Yes, nitaka kusikia namna hiyo, because so that we get accustomed to the God we are serving. The God who can be quiet. You are having a problem and is quiet, not because he doesn't love you, but because he's testing your faith. He's trying you to say, who are you? Hallelujah. There needs to be men and women who are accustomed to God. When God is quiet, they know God is quiet for a reason. But I know he is God. Although quiet, he is still God. Although quiet on me, but he is God.
Amen.
And Job heard God was working in the west when Job was in the east. And Job ran to the west. See, usihangaike. Ati Mungu sasa siku hizi hafanyi hapa, kuna sijui mhubiri mwingine amekuja mgeni hapa anafanya huko. Yo, Ayubu alienda huko, he went there. He went to the west to see. Anasema, and when he reached there, he did not see him work. And again he heard he has gone to another place. He went there. He never saw him. And then he said, oh, now I know. I know. When you see him walking in the west, where is he? He is hiding in the east while walking in the west. So some people are where God is working, but we are where God is hiding. Tuko tuna Mungu hapa.
Amen.
Ambia jirani tuko na Mungu hapa. Amejificha hapa. Hata kama anafanya kule, ako hapa na anafanya kule. Hayuko penye anafanyia. Anajificha huko na anapeleka mkono huko, anafanya huko. Anataka tuelewa kwamba tuko na yeye hapa. We are where God is. He's hiding. And Job said, he knows the way that I take. After he has tried me, when you see him hiding, he's only trying you to see whether you believe the man of God, to see whether you believe your pastor. Tell your neighbor, neighbor, God is just trying you. Tell them, neighbor, God is just trying you. God is just trying you. You know why? He's working in the west while hiding in the east. He's trying you. He's trying you. But there needs to be a Job who can realize and say, oh, he knows the way that I take.
Amen.
After he has tried me, then I'll come forth victorious. And a true servant of God must be tried by God. No wonder he said in chapter number 14, at least there is hope for a tree when it is cut down.
Yes.
At the scent of water, it will sprout.
Mm.
And I'm declaring, hello? I'm declaring, any tree that was cut down, any tree that was cut down, and the stump has stayed in the ground for many years, for many months, the water is now come.
Yes. Yes.
I've brought you the water to sprout.
Yes.
Any tree that was cut down, Habala musika, any tree that was cut down, kila mti ambaye ilikatwa na kisiki baki ndani ya mchanga. Nashukuru mkataji alikata mti akasahau kisiki. Haleluya! Na mizizi iko kisiki, kisiki ndio imebeba mizizi. Na kuambia mganga akakata maisha yako, akakata your income. Mchawi akakata, lakini akasahau, akaacha kisiki. Na kuambia kisiki kinangoja maji, kisiki kinangoja maji, kisiki kinangoja maji. Wakati maji inaingia, kisiki kinamea tena. Na kuambia unamea tena. Ni wakati ambia jirani, neighbor, umemea tena, unamea tena. Neno la kumfanya umee imekuja, maji ya kufanya umee umekuja.